Taulo hizi za watoto, za wanawake na za watu wazima ambao wenye matatizo ya kiafya sasa zimezinduliwa rasmi.
Bidhaa zetu sasa zimezinduliwa rasmi kama mnavyoziona hapo. Naomba tafadhali mchukue moja moja. Mama chukua Smile. Tafadhali Advocate, naomba uchukue Harmony hapo.
Shikamoni vijana wenzangu, mambo vipi? Wanawake oye! Nimefurahi. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana T Marc Tanzania sana sana kwa fursa hii ya kuwa balozi wa bidhaa hizi tatu nzuri, Smiley, Flawless na Harmony. Sitaki sana kuongea sana na sitaki kuwa msemaji sana, kwani mengi yameshasemwa na walionitangulia. Mamangu Sophia Mjema, DC wa Ilala, na mkurugenzi wa T Marc Tumaini Kimasa, pamoja na Advocate Mgongola. Mimi niseme napenda sana kuwashukuru sana sana T Marc, sana sana, na asanteni sana.
Sasa naomba niwashukuru sana kwa kupata fursa hii ya kunialika mimi kuwa mgeni rasmi. Na mimi naona ni jambo jema sana ambalo hili linalifanyika kwa ajili ya watoto wetu wa kike, kwa ajili ya kina mama, lakini pia kwa ajili ya watu wazima. Kwa hiyo naomba ni washukuru sana T Marc kipekee, pamoja na wadau wengine wote hapa nchini ambao mmeifanya jambo hili likawezekana. Naomba niwape hongereni sana sana kwa jambo hili. Ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, naomba niseme kwamba tupo hapa leo kwa ajili ya sababu moja maalum ambayo ni nguzo muhimu katika kuhakikisha ulinzi wa afya za watoto, wanawake pamoja na watu wazima wenye changamoto za afya. Uzinduzi huu ni hatua muhimu sana katika kulifikia lengo ambalo lilikuwa limewekewa. Kwa hiyo naomba nitoe pongezi tena kwa T Marc Tanzania na wadau wake wote kwa kuamua kufanikisha lengo hili la kuwasaidia wenzetu kina mama, vijana pamoja na wazee. Mabibi na mabwana, nimetaarifiwa kuwa katika kukabiliana na mabadiliko katika uendeshaji wa shughuli zake, T Marc Tanzania kwa sasa wameanzisha kitengo maalum, yani social enterprise, ambacho kitakuwa na majukumu ya kubuni mradi na bidhaa za afya mbalimbali ambazo zitauzwa kwa jamii. Hili ni wazo jema, kwani litahakikisha kuwa huduma za T Marc hata zile zinazotegemea ruzuku zinazokuwa endelevu bila utegemezi wa wafadhili. Naomba niseme ni jambo jema na hongereni tena kwa kutunga jambo hili. Lakini hili ni wazo zuri kwa sababu linalenga kuisaidia jamii pamoja na linalenga kuisaidia jamii pana na kwa muda mrefu zaidi. Ni wazo jema na la kuungwa mkono. Napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza tena T Marc Tanzania kwa mpango huu mpya ambao ni muhimu katika kuhakikisha uendelevu wa huduma na upatikanaji wa bidhaa hizi. Kama wote tunavyofahamu, bidhaa hizi ambazo zinapatikana, bidhaa za diaper kwa ajili ya watoto, lakini hususan kwa makundi haya mengine mawili, kwa makundi ya vijana pamoja na wazee. Tunajua katika mashule yetu mengi watoto wetu wa kike wanakuwa wanakosa masomo kwa sababu ya kukosa bidhaa hii muhimu. Nimeelekezwa na nimeambiwa kwamba bidhaa hii itakuwa kwa bei ambayo ni ya chini, ambayo itakuwa watu wengi wataweza kuimudu. Lakini pia kuna kundi lingine la wazee au kwenye wale watu ambao wana matatizo ya kiafya. Kama mnavyoona sasa hivi katika nchi yetu tunategemea sana diapers kwa ajili ya watu wazima. Kuna watu wazima ambao kwa sababu moja au nyingine wameshakuwa wazee, misuli inakataa tena kufanya kazi.
Lakini diapers hizi zinawasaidia na zinawasitiri. Lakini si hivyo tu, wale ambao wanahitaji huduma hii, kuna wengine labda watakuwa hawataweza kutoa hata kiasi hicho kidogo ambacho kimepunguzwa. Ningewaomba sana T Marc mliangalie hili kwa jicho la kipekee sana kwa makundi haya ambayo ya wasichana ambao hawataweza kumudu gharama, ingawaje gharama tunajua zimeshuka, lakini pia kwa kundi hili la wazee ambao pia hawataweza kumudu gharama, muangalie pia kwa jicho la pekee ili muone wale ambao hawajiwezi na nyinyi muweze mkawasaidia. Sina shaka mtayaweza hayo. Kwa hiyo hilo ni ombi letu tunaloliomba hasa nyinyi kwenu. Mabibi na mabwana, katika ulimwengu wa leo ambapo fedha za wafadhili zinapungua, ni muhimu kwa mashirika kujifunza namna ya kupunguza utegemezi huu. Namna hiyo yatakuwa na uhakika wa kufikia watu wengi zaidi na kwa muda mrefu, na hivyo kuleta mabadiliko ya kudumu katika jamii. Hili jambo tena narudia tena ni ubunifu mzuri, kwa hiyo na wengine wangeendelea kuiga, kwa sababu hatuwezi kuwa tegemezi kila wakati. Hatuwezi kuwa tunategemea wafadhili kila wakati. Sasa hivi Tanzania, hasa hii katika awamu ya 5 ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ni Tanzania ambayo sisi wenyewe tunatakiwa twende kwenye Tanzania ya viwanda, twende kwenye Tanzania ya kufanya kazi, kubuni mbinu mpya za kuweza kujipatia kipato. Kwa hiyo hii mmeionyesha, mmeweka mlango ambayo watu wengine na wenyewe wataona kwamba kuliko kuendelea kutegemea ruzuku, kuliko kuendelea kutegemea fedha za wafadhili, sisi wenyewe tunaweza tukayafanya. Na ukweli tunaweza, au sio? Tunaweza, eh? Yes we can. Kuna vijana wengi huko nyuma, ningependa nikasikia ndio tunaweza. Tunaweza, kwa sababu nyie ndio tunaowategemea. Asanteni sana kwa hilo. Kwa hiyo mabibi na mabwana, nadhani ipo haja ya wadau wengine na mashirika mengine kuja na ubunifu kama huu wa T Marc Tanzania ili tuweze kuleta mabadiliko endelevu katika jamii yetu. Pia namna ya pia kutakuwa na namna ya kutatua na kuimarisha uwezo wa makampuni mengine na watu wengine ambao pia wana bidhaa kama hizi waweze na wenyewe kufanya yale ambayo nyinyi T Marc mmeyafanya. Lakini kutokana na changamoto mbalimbali zinazotukabili hapa nchini na tunaona mnaunga jitihada za serikali yetu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwenye kutekeleza sera ya kuifikisha nchi yetu kwenye uchumi wa kati na uchumi wa viwanda. Sisi tunategemea sana T Marc mtakapofanya hivi, vijana wetu watakapokuwa wenyewe wanaweza kuanzisha viwanda vyao vidogo vidogo, kwa sababu viwanda sio lazima liwe jengo kubwa, liwe kampuni kubwa, mtu ambaye anaona viwanda vinaanza hapa hapa kama hivi. Wanaweza kuanzisha vitu kama hivi, na hii kuwa na vitu kama diapers, kuwa na vitu kama pads za kina mama ni vitu endelevu. Watoto wanazaliwa, vijana wapo, wasichana wapo, lakini pia wazee wale ambao wanatumia wapo. Hatusemi tunataka kila siku kuna wazee ambao wanashindwa kujisaidia wenyewe, lakini mtakapoanzisha viwanda vidogo vidogo kama hivi vitaweza kuwasaidia kuwaondoa katika umaskini na kuwaweka katika uchumi wa kati. Kama tulivyoambiwa kuwa tupo hapa leo kwa ajili ya kuzindua bidhaa tatu mpya, kwamba bidhaa hizo ambazo ni taulo kwa ajili ya watoto, kuna taulo kwa ajili ya wanawake na kuna taulo pia kwa ajili ya watu wazima wenye changamoto za kiafya. Hii ni hatua muhimu ya kuhakikishia watu wote kwenye makundi haya ya kipekee wanapata bidhaa bora na salama kwa ajili ya kuhakikisha afya yao na ustawi wao. Nimeshaomba ombi letu maalum ambalo najua T Marc mtalifikiria na mtaliendeleza kwenye biashara yenu, mtaangalia pia, na sina shaka mtaweza kuangalia yale makundi ambayo hayajiwezi na mkawasaidia. Hali kadhalika, watu wazima wengine wakiwemo wanaume na wanawake ambao wamepata changamoto mbalimbali za kiafya, nao wamejikuta wakikosa huduma hii muhimu, na hivyo baadhi kuhatarisha afya zao kwa kutumia bidhaa au vitu hatarishi katika kujisaidia au kujisitiri. Taulo hizi za watoto, za wanawake Na za watu wazima ambao wenye matatizo ya kiafya sasa zimezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ndugu wageni waalikwa, kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya T Marc Tanzania, napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisheni nyinyi nyote hapa katika hafla yetu hii ambayo kama ilivyozungumzwa na wazungumzaji wa awali, hafla ya uzinduzi wa bidhaa mpya za taulo za watoto, wasichana na watu wazima wenye matatizo ya kiafya. Ndugu mgeni rasmi, nisingependa kuchukua muda mrefu sana katika nafasi hii niliyopewa ya kukaribisha, lakini pengine uniruhusu nizungumze kwa kifupi sana kwamba uzinduzi wa bidhaa hizi kama zilivyoainishwa zinalenga zaidi kutibu na ku address swala zima la kiafya. Ndugu mgeni rasmi, T Marc kama shirika lisilo la kiserikali, moja katika malengo yake makubwa ni kuangalia masuala yote yanayohusiana na afya. Sasa katika masuala hayo yanayohusiana na afya, T Marc imeona kwamba katika nafasi yake ni vizuri ikaingia katika mlango wa kuhakikisha kwamba masuala mazima ya afya yanayohusu wasichana, yanayohusu watoto wadogo, yanayowahusu watu wazima yaangaliwe katika mlengo wa afya kutokana na matatizo na mitihani inayowakabili kutokana na hali zao. Kwa hiyo hilo ndilo zoezi zima ambalo lilipelekea kuhakikisha kwamba T Marc inakuja na mradi ambao unazingatia hayo na hivyo kuweza katika awamu yake ya kwanza kuja na hizo bidhaa za aina tatu tofauti. T Marc inadhamiria pia kuingia katika awamu ya pili katika masuala hayo yote mazima ya afya. Awamu ya pili kuangalia namna ambavyo inaweza ikaona ni namna gani inavyoweza ikaliangalia swala zima linalotawala mahusiano na mitihani inayotokana na afya ya uzazi, hasa katika eneo zima la uzazi wa mpango. Ndugu mgeni rasmi, moja katika vitu ambavyo unaweza ukaviona katika jamii sasa hivi ni kwamba wazee wetu au watu wenye umri mkubwa wamekuwa wana changamoto kubwa sana zinazowakabili kutokana na masuala mazima ya kiafya, hasa pale ambapo wanashindwa kuyatatua masuala ambayo ni ya binafsi zaidi. Kwa hivyo maana utaona kwamba katika masuala haya ya taulo hizi za watu wazima, taulo za wasichana, na kuangalia kwamba ni kwa kiwango gani ambavyo vinaweza T Marc inaweza ikasaidia kwa kuliangalia swala hasa la urahisi wa kupatikana, urahisi wa bei na upatikanaji katika maeneo mbalimbali, ambazo changamoto hizo zitaelezewa vizuri zaidi na mkurugenzi mtendaji atakapokuja hapa kuzungumzia. Ndugu mgeni rasmi, kama nilivyokuwa nimesema mwanzoni kwamba tunajua kwamba ratiba yako ni ngumu na una vitu vingi vya kuvifanya asubuhi hii ya leo, lakini pamoja na shukrani zitakazokuja kutolewa na mkurugenzi mtendaji, mimi kama makamu mwenyekiti wa bodi ningependa pia kwa nafasi yangu kukushukuru kwa kupata nafasi ya kuja kuungana na sisi asubuhi ya leo katika tukio letu hili la uzinduzi ambalo tunajisikia faraja kubwa kuwa na wewe asubuhi ya leo.
Zetu tunatoa na kuhamasisha matumizi ya huduma za bidhaa za afya kwa ajili ya kulinda afya, kujikinga dhidi ya maambukizi na magonjwa mbalimbali, hususan katika makundi yaliyo katika hatari ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, pamoja na mafanikio yote hayo, bado T Marc Tanzania inaendelea kuhakikisha kuwa inaendelea kuja na ubunifu katika bidhaa pamoja na huduma mpya ili kuweza kuwafikia Watanzania wengi. Hii ni haswa kwa wale ambao wapo kwenye maeneo yasiyofikiwa kirahisi au ambayo hayafikiki kirahisi na huduma muhimu hususan zile za afya. Kama ilivyobainishwa awali, tupo leo hapa kwa ajili ya kushuhudia uzinduzi rasmi wa bidhaa zetu mpya katika soko ambazo kipekee kabisa zinalenga makundi muhimu katika huduma yetu, yaani watoto, wanawake na watu wazima walio katika changamoto za kiafya. Makundi haya yamekuwa na changamoto ya kupata kiurahisi taulo maalum za kutunza usafi na kulinda afya zao. Ndio maana Tukaona ni muhimu kuja na bidhaa hizi maalum kwa ajili yao, na tumejitahidi kuhakikisha kuwa zinakuwa na bei ya ushindani katika soko ili kuwafikia wetu wengi wenye uhitaji. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, katika kukabiliana na mabadiliko na katika uendeshaji wa shughuli zake, T Marc Tanzania kwa sasa tumefanya mabadiliko kadhaa, ikiwemo kuanzisha kitengo maalum cha kubuni miradi na bidhaa mbalimbali ambazo zitauzwa kwa jamii ili kuwawezesha wenye uhitaji kuzipata kiurahisi. Lengo ni kupunguza vilevile utegemezi. Bidhaa na huduma hizi ni sehemu ya juhudi zetu za kuhudumia jamii. Tunataka kuhakikishia mpango endelevu na upatikanaji wa bidhaa na huduma zetu, huku tukisisitiza juu ya ubora na wa kudumu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.